Kazi yetu inaenda kukamilika sasa.
Kazi nzuri sana kijana wangu, nimependa.
Tumepata vijakazi wengine. Mkuu, subiria amri yako.
Habari yako dada?
Salama, karibu.
Asante.
Ukusaidie nini?
Ah, ndizi hizi zina shilingi ngapi?
Hizi ni 1500.
Dagaa.
Dagaa ni 500 500 hapo.
Ah, sasa pale nyumbani nina wageni na wamekuja ghafla. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie. Kwa sasa sina pesa, nilikuwa naomba unikopeshe, ila mida ya jioni nitakuletea pesa yako.
We kaka, kama nikukopeshe?
Yeah.
Hapana, sikopeshi.
Lakini dada yangu ungenisikiliza basi, nina shida.
Bwana, mimi nimeshakwambia sikopeshi. Sawa? Ili banda sio la kukopesha. Naona kakope kingine.
Sasa nitakopa wapi tofauti na hapa?
Kwamba umeona hichi kijiji chote banda lipo hapa hapa tu kwangu.
Mpaka uende Kitupa na kuna umbali na wageni wamechoka. Nilikuwa naomba unisaidie kama hautojali.
Nimeshakwambia sikopeshi, ili banda sio la kukopesha. We vipi? Wewe nenda zako. Ondoka.
Haya da.
Ondoka bana hapa, umekuja kukopa kopa tu hapa. Nafikiri bana kukopa kopa eti. Hivi kaka unajielewa kwanza wewe? Wewe muone huko. Viatu vingine bwana, cheki likipala linavyong'aa. Kaka nikopeshe. Hata haya uoni? Pumbavu mkubwa wewe.
Jano. Ile pesa moja. Moja viandiku.
Karibu mtoto mzuri. Tuingiwa na kera. Ni mwanaume mzima baadaye ukatafute hela unakuja unaanza kukopa kopa. Kama hajielewi. Kwanza shaniharibia siku yangu hapa. Watu wanapenda kwa kutuvuruga asubuhi asubuhi. Ah.
Ah.
Odi. Mama mwenye genge, odi. Odi. Odi.
Choma! Mwizi! Mwizi! Mwizi!
Romeo.
Jamani, kwani kwa sikia kelele, kuna nini?
Simu hizi sisi tumesikia kelele.
Kuna mwizi nimemkuta anaiba kwenye kibanda chako.
Mungu wangu, mbona kusipisha sasa?
Kikubwa twende tukaone vitu ambavyo vimeibiwa.
Alafu hawa wamezidi sana hawa. Kila siku kuiba mtaa wetu tu. Juzi wametoka kuiba kuku.
Kwa sababu mimi nimetoka kwangu hapo, nilikuwa nakuja kununua maharage. Nashangaa namkuta hapo. Ila mimi nimeona kama alichoiba ni vitunguu na sigara. Twende tukashuhudie.
Hebu naomba nikaangalie.
Jamani, ndugu yetu umeshaona vitu ambavyo vimeenda. Mimi nilichokishuhudia ni vitunguu na sigara. Sasa sijajua vitu vingine.
Na limao zimeenda jamani.
Kulikuwa na limao.
Hivi kwanza huyu ni nani? Mbona hatujamuona vizuri? Ni nani?
Hawa ni vibaka.
Huyu alikuwa ni wa kuiba pesa huyu.
Limeona kasura.
Hamna, hatujamtambua sura yake vizuri. Hao ndio wanaotusumbua, wanaiba kuku.
Na biashara ya mawazo hii jamani, mimi katapi mtaji nini?
Na vitu gani tena vingine vilivyoibiwa?
Twendeni.
Tu.
Lakini siku za mwizi ni 40, atanasa tu kwenye mtego. Tutamkamata.
Ah, jamani, nitakanya nini mimi?
Umeona mpaka nimesahau na kopo langu nimelitupa wapi. Ngoja basi nifuate kopo langu la mafuta. Sawa?
Ah, dadangu karibu. Jamani. Ntilita wapi mtaji tena mimi jamani? Binadamu hawana huruma.
Mbona unakuwa unanikimbia kila wakati? Shida nini?
Sijakukimbia.
Uoga unatoka wapi sasa? Jana nimekutana na wewe jioni, afu ulivyoniona tu kabla sijakuona ukatoweka. Acha uoga. Vipi pesa yangu?
Naomba univumilie, bado sijaipata.
Lakini imekuwa muda sasa.
Najua.
Kwani mumeo amesharudi?
Bado hajarudi.
Wakati mgumu unaopitia, lakini mpaka sasa una maamuzi gani kuhusu mumeo?
Namsubiri.
Utamgoja mtu ambaye hatambui thamani yako? Naomba basi nafasi hiyo nipatie mimi, na imani nitaitendea haki. Tatizo ni kuwa mwoga sana. Utapata zaidi ya vile ambavyo ulivyohitaji kutoka kwangu, na hata hiyo pesa pia naweza nikakupatia. Relax.
Siko tayari.
Kwa nini hauko tayari? Utaishi hivi mpaka lini?
Mume wangu mpaka atakaporudi.
Sasa tufanye hivi, nikupe muda basi ufikiri. Najua mimi nakuhitaji, nahitaji mwanamke mvumilivu kama wewe. Sasa niombe kitu kutoka kwako. Kwa sasa kuwa huru. Ukiwa na shida kitu cha aina yoyote unaweza ukaniambia, wala usiogope. Nahisi kuwa wewe tayari umeshaanza kuwa chaguo langu. Mwanamke mvumilivu kama wewe kwa sasa huwezi kumpata kirahisi. Sijui jamaa ana akili kiasi gani kukukimbia wewe.
Hapana, hajanikimbia.
Atakufanya uwe dhahabu, usijali. Acha uoga. Anyway, sawa, takutafuta baadaye, lakini usinikimbie tena, sawa? Usihofu kuhusu pesa hiyo, unaweza ukatumia tu kwa sasa, sawa?
Nivumilie.
Sawa.
Acha uoga wewe.
Karibu.
Asante, nilikuwa naomba basi tuzungumze mara moja. Maria, mbona unaonekana sasa hivi huna muda kabisa na mimi? Sasa hivi huna muda kabisa na mimi.
Hivi wewe una akili timamu? Una akili timamu nakuuliza?
Ndio maana niko hapa. Pengine labda umeona nini ambacho kimesababisha mpaka mimi akili yangu isiwe timamu.
Samueli, kumbe una kifafa.
Kifafa?
Hivi unakumbuka siku ile pale kwenye kikao?
Ndio, tulikuwepo wote.
Wewe si ndio uliko umeanguka kifafa au unatoka vimatemate mara mdomoni mara nini? Sawa wewe?
Mbona sikumbuki chochote, hata sifahamu unachokizungumzia ni nini.
Haukumbuki? Eh? Haukumbuki kabisa?
Sikumbuki chochote.
Kwa unajisaulisha.
Hata hivyo hicho sio kilichonileta. Nimekuja tuzungumzie mahusiano yetu mimi na wewe.
Naomba unisikilize. Siwezi kuwa na mahusiano na mtu mwenye kifafa. Unataka uniambukize mimi wewe eti? Siwezi kuwa na mahusiano nani? Na wewe. Naomba tu uondoke.
Kwani huko tumefikaje? Kwani
Nakuomba uondoke, sikutaki.
sasa mimi kosa langu hapo liko wapi Maria?
Nakuomba ondoka.
Sasa kwani kosa langu mimi liko wapi?
Nenda, usije ukaniharibia biashara yangu hapa. Nenda.
Kama nimekukosea nisamee basi, kama nimekukosea nisamee.
Inuka. Inuka. Ah. Weka. Toka. Watu wengine bwana.
Oya mwanangu.
Bia.
Unasikia mwanangu? Mwanangu mimi ni mwaka mwisho kutafuta pesa kihalali mwanangu. Ni mwaka unakuja ni shoka shoka. Sitaki huruma na mtu yani mwanangu.
Au sio?
Kwanza na uchungu kinoma yani mwanangu, yani juzi nafanyiwa vurugu hapo kati mwanangu yani.
Oya, mtaa gani hiyo mwanangu ufanyiwa vurugu hapa tukakiwashe?
Wewe. Wewe vipi? Mbona vinapita kisabato hapa mwanangu? Eh? Kaa chini. Kukaa chini, kaa chini. Kaa chini mwanangu.